SIMBA haiwezi kuchukua kombe msimu ujao kwa sababu hizi tano. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Simba ni mojawapo ya klabu ambayo inafanya vizuri na pia ni mojawapo ya klabu ambayo inafanya vyema kimataifa na ndani ya nchi ya Tanzania, lakini ukweli ni kwamba haiwezi kuchukua kombe msimu ujao kwa sababu hizi tano. Najua wale mashabiki ambao wanashabikia sana au kindakindaki wale mashabiki hawezi kukubaliana mimi kwa sasa hivi, lakini watakuja kuona matokeo katika msimu unaoanza kutokana na hizi sababu tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza, wanakurupuka au wamekurupuka kusajili. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo itaweza kuwafanya wasiweze kuchukua kombe msimu ujao. Yaani ukiangalia usajili wa Simba wa sasa hivi unaona kabisa kwamba umekurupuka. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya wasiweze kuchukua kombe msimu ujao. Na pia sababu ya pili ni sababu ya wachezaji kuwa na kisasi na Yanga, yaani mawazo yao wanawaza Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya Simba isiweze kuchukua kombe kwa sababu watashindwa kufocus na timu nyingine, wao watakuwa na wazo kwamba wakikutana Yanga lazima walipize kisasi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu ujao. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kutokuwa yani wachezaji kutokuwa makini katika kiwango cha kutaka matokeo mazuri au katika kiwango cha kutaka ushindi wa kuchukua ndoo. Hii ni mojawapo ya sababu. Ukitazama wachezaji wa Simba unaona kwamba wanacheza vizuri of course, lakini hawachezi ipasavyo kama wanahitaji kuchukua kombe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu unaoanza. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu hilo kwamba Simba itakuwa ni ngumu sana kuweza kuchukua kombe kwa sababu hii ambayo nimeweza kuitaja wachezaji kujituma kutaka kombe la msimu unayokuja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii sababu itumie kama ni sababu mojawapo ambayo itafanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu unaoanza. Na pia sababu nyingine ni sababu ya uongozi. Ukitazama uongozi wa Simba kwa jicho ambalo ni la umakini, utajua kwamba ndani ya uongozi kuna marumbano ya hapa na pale. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya Simba isiweze kufanya vizuri, kwa sababu tunaona Mo Dewji analalamika kwa njia yake, unakuta Try Again na yeye pia analalamika kwa njia yake. Kwa hiyo katika haya marumbano ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, basi kuna mtafaruku ndani zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kafanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu ujao kutokana na ule yale marumbano ya ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba marumbano ya ndani ya ndani yanaweza ka affect timu katika swala la kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inaweza kafanya Simba isiweze kupata matokeo mazuri au isiweze kuchukua ligi au kombe la ligi. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni sababu ya mashabiki wa Simba kutokuwa na moyo wa kujitolea kama hapo awali. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kafanya au ambayo itafanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu ujao, kwa sababu tukitazama mashabiki wa Simba wameikatia tamaa, japokuwa bado wanaipenda. Kwa hiyo kutokana na hii sababu, hata ile mwamko wa kuipambania umepungua, hali ambayo inafanya Simba isiwe na mashabiki kindakindaki wale wa kuisupport. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itaifanya Simba isiweze kuchukua kombe msimu ujao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.